Hapa nimekusogezea wachezaji wa kigeni ambao tutegemee kuwabakisha pale ambao wana asilimia zaidi ya 100 kubaki ndani ya klabu ya Simba kwa msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Basi hapa nitaweza kujuza watu taarifa zote kuhusiana na wote wanaobaki ndani ya klabu ya Simba. Sasa hapo kwanza, katika karatasi niliyopewa kuhusiana na wachezaji wanaobaki, tunaanza na Fabrice Ngoma ambaye ni raia wa Kongo. Huyu jamaa ni mmoja kati ya wachezaji ambao kidogo kwenye kikosi ameonekana kwa msimu ulioisha kuwa na faida kubwa sana. Kwa hivyo ana asilimia nyingi za kuweza kubaki. Mwingine ni Ayoub Lakred, ambaye Blackred pia ambaye ni mlinda mlango, basi mkataba wake ulikuwa unaisha, lakini kwa sasa taarifa ninazopata tayari ameshakwisha kuongeza mkataba wake, ambapo amesaini mkataba wa mwaka mmoja ikiwa na kipengele cha kuongeza mwingine endapo mambo yakiwa vizuri kwa msimu ujao. Ayoub Lakred tutegemee kumuona akilinda lango la Simba kwa msimu ujao na mambo yapo vizuri. Mwingine ni Aubin Kramo, ambaye Aubin Kramo kwa taarifa nilizopata ni kwamba klabu ya Simba haina mpango kuweza kuachana naye kwa sababu pia iliweza kutumia gharama baadhi, hususan katika matibabu yake waliweza kutumia gharama kubwa. Kwa hivyo wanaona ni vyema waweze kumbakisha. Na yeye Aubin Kramo anasema akibaki Simba mambo yatakuwa vizuri na ana mpango wa kufanya kitu kizuri ambacho ni deni kwa upande wake yeye kwa ajili ya wana Simba. Ana mpango wa kuweza kufanya deni hilo kwa sababu watu walisubiri kwa muda mrefu kuona ni kipi atakachowaonyesha, na yeye anasema kwamba kipo. Mwingine ni Che Malone Fondoh ambaye kidogo kwa huyu anabaki Simba, lakini naweza nikasema kwamba ana asilimia kama 90, lakini 10 zikiwa zina mashaka kutokana na namna gani ambavyo ilivyo, lakini hizo 90 ni nyingi sana kuweza kubaki Simba. Kwa hivyo tegemea kabisa, na ndio maana nikamweka katika orodha ya wachezaji ambao wanabaki ndani ya klabu ya Simba, ambapo walipokea ofa, lakini Simba hawana mpango wa kuweza kuachana naye, hawana mpango kabisa kuachana naye. Kwa hivyo tutegemee lolote litakalotokea, lakini Che Malone na asilimia zangu atabaki ndani ya klabu ya Simba. Basi waliobaki hapo itategemeana na makubaliano ya pande zote mbili, lakini hawa niliowataja wana asilimia nyingi ya kuweza kubaki ndani ya klabu ya Simba kwa msimu ujao, na ndio ilivyo hivyo. Basi nitaendelea kujuza mengi kuhusiana na vitu vingi sana. Kikubwa endelea kuwa na mimi hapa Jebison Paul TV. Ukiwa umesha subscribe, then mambo yatakwenda kuwa sawa.